Nakutana na kenge anahangaika kutoka Tanzania, anatafuta visa, eh? Anakimbia, anataka aondoke Tanzania aende eti akaishi nchi za watu. Mimi of course siwezi kuwa mtumwa, siwezi kukimbia nchi yangu, siwezi kukimbia Afrika nikakimbilia sijui wapi huko. Nikienda huko nimeenda na kurudi, yaani ni sawa napanda ndege naenda nafanya mambo yangu narudi, lakini sio eti nianze kutafuta visa kwa ajili ya kuenda kuishi huko. Naona watu wengi wanalalamika, oh, tunatapeliwa, sijui tunataka kuenda kuishi Marekani, sijui watu wanatuahidi visa, sijui wanafanyaje, kwa sababu ya upumbavu wenu. Hivi mtu unakaeje unaanza kuhangaika eti kutaka kuondoka Afrika, Tanzania, nchi ya amani? Umeniona? Mi nimetoka jana nyumbani, naenda zangu Mbeya kuwapelekea wazazi gari yao ile ya nyuma pale, lakini huu ni msafara wangu. Nimelala barabarani, nimepewa na haya maziwa kwa ajili ya kunawa uso ili uso wangu uwe clean. Oya. Ukienda kwenye nchi za watu utatumwa, utatumikishwa, utatawaliwa, lakini ukiwa kwenye nchi yako unafanya chochote ambacho unajisikia kufanya. Si kama unaelewa? Mimi binafsi, mtu yoyote hawezi akaniambia kitu chochote Tanzania. Nikiwa ndani ya Tanzania, nikiwa kwenye nchi yangu, hakuna takataka wala mbwa yoyote anaweza akaniambia kitu chochote. Lakini nikienda kwenye nchi za watu huko, wanaweza wakaniambia kwa sababu sio kwetu. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka Afrika, siwezi kuondoka Tanzania, nchi ninayojivunia. Nikamuoshee nani huko mbele anayenijua? Mimi nawaoshea nyinyi wenyewe. Njoo niendelee kuwaoshea. Njoo muoshee. Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Tulieni, tulieni niwaoshee. Tulieni hivyo hivyo niwaoshee. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Niko Iringa hapa, nimepewa maziwa ninawe, lakini kibaya hawajanipa kitambaa cha kufutia sura. Nilikuwa nawaoshea tu, mpango wangu ulikuwa sio wa kufungua hata hiki kidude. Nilikuwa nataka niwasumbue tu, mteseke. Unajua wachawi huwa hawapendi kuona mtu anaenjoy. Wachawi huwa wanapenda kuona mtu amekwama. Wachawi huwa wanapenda kuona mtu amekosa mwelekeo. Subiri niwaoshee. Subiri nimalize kuwaoshea. Okay. Iringa nimepita kwenu hapa na ninaenda kuziacha baraka zangu hapa. Wanapaita nini hapa? Hapa wanapaita nini? Ruaha Mbuyuni. Baraka zangu za haya maziwa nazimwaga kwa wazee wangu ancestors wa hapa Ruaha Mbuyuni, waliruhusu kupita. Njoo. Mimi naamini sana katika ancestors. Mababu zetu, na wao wanatakiwa wale wa enjoy kama vile unapokunywa wewe maziwa, na wao wanatakiwa kunywa maziwa. Utaendelea kuniona nikifanikiwa kila siku.